Maandiko matakatifu yananukuu maneno aliyosema Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo katika Injili kama ilivyoandikwa na mwinjilisti Mathayo, akisema, amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tunakuomba Mwenyezi Mungu utufungue wana Dayosisi ya Konde kutoka kifungo cha dhamiri zinazotusuta kwa makosa tuliyoyafanya dhidi yako tulipofanya uchaguzi wa kumpata kiongozi wa kuiongoza KKKT Dayosisi ya Konde mwaka wa 2017. Tunakiri kuwa tulifanya uchaguzi ule na tukamchagua Mchungaji Edward Johnson Mwaikali kwa kufuata matamanio yetu wenyewe. Tunakiri kuwa tulifanya kampeni ya kibinadamu badala ya kufanya kampeni ya kukuomba wewe. Tunakiri kuwa tulinunuliwa na tulikubali kununulika ili kumchagua mtu badala ya kusikiliza wewe ukitupa mtu uliyemchagua wewe. Mungu uliruhusu hayo yote yatokee ili wanadayosisi ya Konde tupate kujifunza. Matokeo ya uchaguzi wetu ule, ndani ya kipindi kifupi dayosisi imepasuka vipande vipande. Dayosisi imepoteza mwelekeo kwa kutokuwa na nguvu ya umoja na uchaji ambavyo ndio msingi wa utume wa kanisa. Dayosisi imejikuta ikijaa fitina, husuda, magomvi, ubaguzi, kuchukiana, kusingiziana, kusengenyana na kusemeana uongo wa kila namna. Badala ya dayosisi kufanya kazi yake ya kiutume, viongozi wake wamekuwa wakishinda mahakamani wakilishtaki kanisa lako. Kwa sababu hizo, dayosisi imepoteza kondoo wengi.